Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, langu jina naitwa Ridwan Sharif, ndiye ambaye tupo pamoja muda na wakati kama huu katika studio za Riyadh TV Online ZNZ. Leo bwana, nimekuletea moja katika story ambayo ina make headlines sana katika mitandao ya kijamii huko, ikizungumzia kwa upande wa Twitter, kwa upande wa Facebook, Instagram, WhatsApp ndo kabisa, yani watu hatulali, yani hivi habari nyingi sana maanake zinahusiana na hayo masala. Ni kuhusiana na jamaa mmoja hivi ambaye yeye anafanya biashara, lakini biashara yake imekuwa kidijitali kidogo, kwa sababu biashara ambayo yeye anakuletea nyumbani, anakuletea ofisini. Kwa zile stress za kwamba manake nataka kutoka hapa, okay, hebu ni toka wewe ufikiri tena kuhusiana na kula, wewe unaweka oda yako, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo leo nipo naye bwana kutokea Swaif Souq, anaitwa Husni Swaif. Tutapata kufahamu mengi kutoka kwake na namna gani basi anaweza kuwafikia wateja wake na vitu kama hivyo pia. Alhabibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Za siku.
Kheri tu.
Mama zuri.
Ya, nasaidia.
Eh bwana.
Mambo mazuri kwa sababu ndio hivi tunapumua, tunatumia pumzi bila kulipa ushuru. Kwa hiyo nasema alhamdulillah.
Zile kanzu vipi shekhe?
Kuvaa kanzu.
Naona siku hizi
Kutokana na harakati jinsi zilivyo. Umenifahamu? Kwa kuwa kipindi fulani una harakati za kawaida unaweza kuvaa kanzu kama nilivyokuwa ninavaa. Lakini sasa hivi sasa harakati, chombo ninachotumia kuendesha, lakini spidi ya kwenda huku na kule, na kipindi fulani nilikuwa nasafiri pia, na huku ninakwenda kusafiri mwendo mguu, kwa kidogo tunapunguza vile vitu ambavyo vitakuwa vinakuuzi mtu katika masuala ya harakati.
Kwa hiyo ule usemi kwamba uko mtaani kwamba Husni Swaif ashaanza kupotea.
Hakuna, kwa sababu husni ni husni. So fahamu, na mavazi yapo, mavazi ukiyavaa hayapo kisheria, na kuna mavazi ukiyavaa upo kisheria, kwa bado nipo kwenye sheria.
Bwana, tuzungumzie hili hapa ambalo Shamdaling, kama anavyopenda kumuita mara nyingi ama tunavyoitana mara nyingi. Tumeona kuna project ya Tifa Maqullati.
Yeah.
Ikoje hii?
Kiukweli kabisa mke wangu ni mtu mwenye kupika vyakula na amepewa kipaji na Allah mwenyewe, kwa sababu si kama amesoma au vipi, ni kipaji tu amepewa, na baada ya kugundua kama ana kipaji akanajiongeza kutumia YouTube, kutumia hichi, sometimes anajaribu kupika chakula, naonja ladha, na kama nilivyokuwa ni producer.
Kusubiri kwanza hapo.
Now
Habari za kuendesha sana inaonekana huko nyumbani huko.
kuendesha nini?
Kuendesha baba, unapikiwa vyakula vya Kihindi alafu unajikuta ile kitu kimekataa, tumbo limekataa.
Hamna. Hamna, hamna. Hamna, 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 hamna.
Alhabibi.
So unajua kuna vitu
Kusema kweli japo kwa chungu. Wakati watu wana testi, wakati watu wanajifunza.
ukiwa na kipaji, ushanifahamu, unataka kutengeza rangi nyekundu.
Sio unaogopa utanyimwa nini huko nyumbani?
Sinyimwi. Wewe una kipaji, mchoraji. Lakini siku hiyo sasa rangi zimekuishia. Ukataka utengeze rangi nini, rangi gani? Nyekundu. Wenyewe wanasema sijui manjano nyeusi, ukichanganya unapata nyekundu. Lakini ukikosea kuchanganya unaweza kupata pinki. Lakini pia nzuri pinki ndio kinachotokea huko kwenye mapishi ya shemdali wako.
Ala. Kwa hiyo hata ikitokezea ikipatikana nyekundu ikawa pinki, kwako inakuwa nyekundu.
Namna hadha. Sasa kwa hiyo akipenda kipofu na kuwakengeza.
Si ndio ulivyoniambia?
Inakuwa iko vizuri.
Yaani ndio ulivyojitetea. Tuachane na hayo, tuachane na hayo.
Inawezekana test anayoitaka hajaipata, lakini inakuwa chakula kizuri. Naam.
Tuachane na hayo, hebu tuendelee.
Ndio hivyo, siku tumekaa ndani akaniambia na idea, mume wangu na idea, kwa sababu nilikuwa napika urojo naenda kuuza sehemu, umeelewa? Lakini sasa kutokana na hali sasa hivi kwenda kuuza sehemu na kinachopatikana sio kitu ambacho kinachoridhi na kitahitaji mahitaji mengi. Kwa nini tusifanye free delivery? Huu urojo. Alivyoniambia tu kutokana nimesafiri, naona mazingira watu wanavyofanya. Alivyonipa tu ile idea, nikamwambia inawezekana, japokuwa inahitaji hela, lakini tutafanya hivyo hivyo, ila baadaye tutaiwekea pesa na tutakuwa tunaweza kuajiri watu pia, kupata sehemu ya kupata ajira watu vijana, itakuwa ipo bab kubwa. Tutatengeneza baadaye restaurant ambapo tutakuja watu kula hapo hapo, na vile vile take away tutakapata na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo niambia vile, tukasema Jumatatu tunaanza. Nikamwambia fine, pesa hizi hapa tuanze. Wakati tunaanza sasa, akatokea mtu huyu mmoja. Nikampelekea huyo mtu mmoja, vile baki hapa kula, tukafanya nini? Tukala.
Kwa kina Muzaimu walifurahi siku hiyo yani.
Sana sana sana.
Mashallah, pia baraka.
Mke wangu akaniambia, naona hali tete. Nikamwambia tulia, kwa sababu mwanzo nilivyoifanya mimi ni mtu wa matangazo, nafanya matangazo ya watu wa biashara, nafanya promotion kwa kutumia brand talk kama ipo sawa, ninachoongea cha kizungu ni kuwazungumzia, ushanifahamu. Kwa hiyo nafanya. Kwa kwangu mimi sikufanya, ikawa ile mganga hajigangi.
Sasa nilipochukua mtu mmoja na yule yule mtu mmoja siku ya pili akaagiza tena, nikasema acha ni posti sasa kwenye mitandao yangu. Nilipoanza kuposti akatokea jamaa mmoja anaitwa Abubakar bin Kedadi, yupo German naisi.
German.
Yeah. Kwa hiyo yeye akanipigia simu akamfanyia mkewe surprise. Akasema wow, mbona kama sasa inaingia akilini hivi. Acha nikazie kuifanyia promo.
Kwa hiyo katika biashara ambazo unazifanya kuna urojo,
Kuna urojo, kuna biriani na inakuwa ratiba iko hivi. Jumatatu asubuhi ni urojo pekee, Jumanne urojo pekee, Jumatano urojo pekee, Alhamis kunakuwa kuna urojo na biriani, Ijumaa urojo unakuwa hakuna, kunakuwa na biriani ya kuku na biriani ya nyama. Alafu Jumamosi tunarudi kwa biriani ya nyama pamoja na urojo. Jumapili inakuwa inategemea. Tumeweka full package. Unaweza ukanunua urojo kwa shilingi 15,000, ikakuwa juisi, mayai ya kutosha, mishikaki ya kutosha, na vitu vyote vinahusika na urojo vya kutosha.
kwa hiyo kuna full package baba.
Yeah, package ya family.
Kwa una package baba. Tifa Maqullati wana package shekhe.
Unapelekewa. Unapelekewa, unaletewa nyumbani pamoja na Tifa juice.
Baba na Tifa juice.
Inakuwa lita 2, chupa lita 1, lita 1.
Okay. Chupa lita moja, lita moja.
Naam.
Lakini bei zenu ziko juu sana.
Hapana. Bei ziko kawaida.
Inasemekana hivyo.
Bei ipo kawaida.
Ha?
Bei ipo kawaida. Kwa sababu urojo wa shilingi 2500 unaokutilia, ukiupiga hesabu ni 2500 ule ule. Alafu nakuletea free. Lakini ule ule nenda sehemu nyingine, nenda kanunue urojo wa shilingi 2500. Ukiuhesabu vitu vilokuwemo, unasema kweli kwamba Tifa Maqullati anafanya biashara kihalali kabisa, yani sio kupunana, unakula una enjoy.
Unapata wapi faida habibi? Hebu tuwe wazi kidogo.
Au unajua bwana, katika vitu vya uwanga, ushafahamu eh?
Eh?
Vitu vya uwanga unaitwaje?
Ah, yaani uwanga zile vitamini zimekula, sio?
Vile vitu vile tukizungumzia kunde, tukizungumzia vitu vidogodogo, kama utapima kilo 1 au ukitoa badia zinatoka na faida yake.
Ah, tuendelee. Okay.
Umenifahamu? Inatoka na nini? Na faida yake. Lakini pia kuna kitu kingine, kwa mfano njia hii moja naweza nikaagizwa na watu watano sita. Kwa unajikuta kwamba nimepeleka chakula sita kwa wakati mmoja sehemu moja, inakuwa kidogo inasaidia. Na hasa kwenye maofisini, unaweza kupigwa simu letee parcel 10, ni sehemu moja tu. Kwa mafuta yale kidogo yatakuwa yamepungua na nimefanya biashara vizuri. Alafu mimi nataka nipate kidogo niendeshe familia yangu, sio kwamba ndo na hivyo, hapana.
Muda ambao inapatikana huduma.
Ni asubuhi, tukizungumzia asubuhi kuanzia saa 1 kamili tunatoka tunaanza kusambaza. Lakini kwa kila yule ambaye ameweka oda anasema mimi nifikishie hapa saa 3, mimi nifikishie hapa saa 4, mimi nifikishie hapa saa 3:30, saa 1 na ngapi, sawa? Kwa hiyo ukinitajia ule muda, kwa kama katika ile siku wingo umesema saa 3, kwa mimi nitawaambia wewe 3 dakika ngapi, wewe 3 dakika ngapi, wewe 3 dakika ngapi, dakika 3. Lakini ndani ya ile saa 3 anakuwa ule mzigo tayari ushawafika. Alosema saa 4, kwa namwambia saa 4 dakika ngapi, saa 4 dakika ngapi, saa 4 dakika ngapi, kwa sababu tuko kutokana na dunia nzima, kama saa 4:30 ipo saa 4:30 moja tu. Haipo nyingine, haipo mapacha nikizungumzia hivyo.
Bwana, nina kitu kidogo hapa pembeni yangu hapa. Kitu cha juisi kinafikiri au?
Ndio, juice fresh and natural.
Fresh?
And natural. Ladha halisi.
Inakuwaje?
Hapo kama unavyoona jinsi ilivyoandikwa, kuna embe, kuna parachichi na passion.
Hii ndio kiasi gani? Bei zako kubwa shekhe.
Shilingi 1000. Hapana, si bei kubwa. Kwa kipi bei kubwa ndugu yangu?
Inasemekana hivyo, maana sisemi mimi tu.
Raba tupeane elimu. Tupeane elimu. Hii chupa kwanza ni no, sikupigi hesabu ya chupa.
Sasa usinipigie mahesabu ya chupa alhabibi. Tuachane na hayo. Tuachane na
Nawafahamisha kwamba hii chupa ni mpya, alafu wewe ndio unaitumia wewe mtu wa mwanzo. Umenifahamu? Chupa ipo sealed kabisa. Lakini muonekano sio unaonekana jinsi ulivyo, shilingi 1000 ya Kitanzania.
Shehe, kwa promo kushindana ni rafiki yangu.
Watu wengi wamefurahia, watu wengi wamefurahia na wamependa.
Katai, lakini kwa promo.
So promo watu wamependa kwa sababu tunataka tufanye vilivyokuwa vizuri, lakini pia test iko vizuri.
Kwa mfano nikiagiza biriani, nikiagiza na kitu hiki hapa hiki inakuwa nataka nilipe kiasi gani?
Ndio. Okay, kuna biriani za aina mbili. Kuna biriani ya shilingi 3000. Ukiagiza shilingi 3000 utatoa shilingi 4000 kwa lengo la kununua hii juice. Lakini kuna biriani ya shilingi 5000 ambao kidogo pasali yake kubwa, nyama tofauti na biriani ya shilingi 3000, mbatata na salo tofauti na biriani ya shilingi 3000, alafu na juice bure unapewa.
Riyadh tutakuwa tunaletewa nini? Kila mtazamaji tunakualika
Apendapo Allah inshallah na kwa uwezo wake Riyadh itapata urojo.
Mrojo.
Tutapiga picha hapa then tutaonyesha kama Husnu Swaifi kutokea Tifa Maqullati ametuletea urojo.
Wewe si mtu wa promo. Tutakuachia mwenyewe promo, yani utaanza mwenyewe promo kwa bwana, nikiwa Riyadh leo nimeleta sasa tuko tunahesabu siku tu ambazo utakuwa umeleta urojo. Kwa hiyo ambaye atakuwa anataka na pia, kwa sababu si Riyadh ndo tayari nimeletewa mwana
Okay.
Juice. Ungependa pia baadaye uweze kuifungua uone kwamba ni sealed kabisa hii.
Shemdalin, si tatizo hilo.
Hii ya kwako.
Shemdalin, hongera kwako. Lakini tuna urojo tutakuwa tunaletewa kila siku, tunapiga urojo hapa. Namba za simu kwa yule ambaye atakuwa anataka naye kumeka order na vitu kama hivyo, lakini pia mtandao ya kijamii kwa mfano Instagram account unatumia Instagram na vitu kama hivyo, ili mradi kwa yule ambaye anataka kuona at least aweze kuona pia.
Okay, kwa maelezo zaidi, jambo la kwanza ni 0714 24 95 14 au 0717 25 20 29.
Kama hata mwenye mic bwana, tena naweza kufungua juice yangu.
Kwa upande wa Instagram ni Swaifu Suk, lakini Facebook Husnu Swaif, na Instagram tunarudi tena Tifa Maqullati, Maqullati ya Q na double L, Maqullati, na Facebook Tifa Maqullati, lakini Insta nikizungumzia Twitter ni Husnu Swaif.
Ni Husni Swaif.
Husnu Swaif.
Husni Swaif. Zile picha inasemekana kwamba si za kwenu shekhe. Mna download.
Ni za hapana. Hapana. Hapana, kwa sababu picha ambazo tunazoposti nyingi nimekuletea urojo wewe, alafu baada ya kuunywa unapiga picha, urojo mtamu, alafu
Kuna vile visheti fulani hivi, vipande fulani vya keki vya amazing na
vyote vimewekwa Tifa Maqullati.
vyote vya Tifa Maqullati.
Vyote Tifa Maqullati.
Mtazamaji bwana, huyo ni Husni Swaif ambaye anapatikana basi kutoka Swaifu Souk, lakini pia kutoka Tifa Maqullati, moja katika brandi ambayo kwa sasa ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Nikasema kwamba hebu ngoja tufahamu basi mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Kiukweli ni katika sehemu mojawapo ya ubunifu fulani, ingawaje si kwamba yeye ndio wa kwanza kufanya, kwa sababu nimeshasikia sana maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali pia unanunua pizza wanakuletea free deliveries na kuwepo na vitu kama hivyo, lakini amejiongeza kwa sababu sijawahi kusikia mtu ambaye anakuletea chakula kama hivyo, hususan maanake ni urojo na vitu kama hivyo, inakuwa si rahisi sana kuona kwamba kile kitu kinatokezea, lakini huyu bwana amefanya bila shaka, lakini Shemdali, bila shaka naona mambo yako mazuri bwana. Tumemaliza namna hiyo. Ulikuwa nami naitwa Ridhwani Sharifu, wakati ambapo naelekea kufungua juisi yangu nione kile ambacho naambiwa kina ukweli kiasi gani.
Bado bado.
Bila shaka
Ladha tamu isiyoisha mdomoni.
kipindi kimeishia hapa inshallah.